Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu. Ibana, niandikie pia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania? Na kama uko nje ya Tanzania usiofu, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapata time ya kuweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, unafahamu mchezo unaofuata sasa hivi majira ya saa 11 ni mchezo wa, nazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiwakutanisha vigogo wawili wakubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Mchezo huu ambao ulipaswa kuweza kupigwa pale Mei 8, lakini uliweza kuahirishwa kutokana na sababu ambazo ziliweza kusababishwa na TFF na bodi ya ligi na Young African kuweza kupinga maamuzi yale. Sasa kuelekea mchezo huu Didier Gomes da Rosa ameweza kufunguka. Awali kabisa aliweza kufungua kwamba atawakosa nyota wawili, lakini wameweza kuongezeka na kuweza kufikia 8 nyota ambao watawakosa kwenye mchezo huu wa leo. Mchezo muhimu kabisa kwa mnyama Simba kuweza kupata alama tatu, kuweza kutamba na kuweza kutambulisha ubingwa mwingine. Hapa nazungumzia kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara endapo akiweza kushinda mchezo huu hapo baadaye. Sasa mimi nimeweza kusogezea orodha ya watu ambao watakosa mchezo huu na kama ilivyotolewa na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikithibitisha kabisa kuwakosa nyota huu. Usihofu, kikosi ni kipana, lakini hawa nyota pia ni muhimu. Endapo angeweza kuwapata wakiwa fiti, basi tungeweza kutizama mchezo muhimu kabisa na ungeweza kuona makubwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa kuanza, niko na Jonathan Mkude. Unafahamu sakata la Jonathan Mkude, utovu wa nidhamu ndio uliweza kumkabili na kuweza kusababisha mpaka aweze kukosa mchezo huu. Masuala ya kinidhamu ambayo aliweza kusababisha kukosa michezo mpaka kufikia kuweza kukosa dabi ya Kariakoo, ikiwa yeye ni mzima kabisa, hana mapungufu yoyote. Mtu mwingine ni Ibrahim Ajib. Ajibu pia ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu ikiwa tu anauguliwa na malaria. Malaria inamsumbua sana toka mchezo dhidi ya Azam FC akuweza kutokea, mchezo wa Polisi Tanzania, mchezo wa ligi kuu pia akuweza kutokea. Kwa hiyo ni miongoni ambao watakosa mchezo huu. Mtu mwingine ni Lali Bwalya. Unafahamu Lali Bwalya aliweza kutokea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC na alianza kabisa, lakini mchezo huu unafahamu ulikuwa na tafu nyingi sana, buti zilikuwepo nyingi sana, viatu vilitembea. Sasa Bwalya aliweza kuumia, kama uliweza kuona alifanyiwa sabu akatoka, na akaweza kuingia mtu mwingine. Sasa Bwalya aliweza kuumia siku hiyo ya mechi, kwa hiyo hatoweza kucheza kwenye mchezo huu akiwa na injury, kwa hiyo atakosa mchezo huu. Mtu mwingine ni Morrison. Bana Morrison, unaambiwa wakati alipokuwa kwenye mazoezi ya jioni ya leo, jioni ya jana, ambapo alikuwa kwenye mazoezi, alikuwa anajifunza kuweza kupiga mipira nini, lakini baadaye akaweza kuumia kwenye kifundo chake cha mguu, kwa hiyo pia atakosa mchezo huu wa leo. Mtu mwingine ni Chris Mugalu. Mugalu aliweza kuumia kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, lakini madaktari wakawa wanamfanyia treatment za kuona kama ataendelea vizuri, lakini baadaye akawa kama anasema kama anajisikia vizuri, lakini hali ikabadilika, na pia ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo. Mtu mwingine ni Kagere, japokuwa sababu zake hazijaainishwa, na mtu mwingine ni Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga pia atakosa mchezo huu muhimu kabisa kwa mnyama Simba kwa kuweza kuhakikisha anapata pointi tatu muhimu kabisa za kuweza kujizatiti na kuweza kuhakikisha anatangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mbele ya hasimu wake. Hapa nazungumzia Da Young African. Ikiwa tu kama kikosi ni kipana, basi usihofu kwamba Simba kwenye kikosi kipana yuko vizuri, kwa sababu amesheheni mafundi wengi wazuri ambao watakwenda kuwakilisha timu yao kuweza kupata ushindi. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.